Kwani huu mbona ukweli ambao uko wazi? Kwani Simba mwaka jana amekusanya pointi ngapi za kunyonga? Eti amekusanya pointi nyingi tu za kunyonga. Simba leo analia lile goli offside la Yanga juzi. Ni kweli lile goli offside. Hata mimi na declare interest. Lile goli ni clear offside. Kwa mtu yote ambaye anaujua mpira, ile ni offside dhahiri shahiri. Mimi nilikuwa naangalia mtu mmoja kwenye mpira, nilikuwa naangalia kwenye TV. Hata kabla hajafanyika marudio, hata kabla kusikia kwenye vipindi vya mchezo wake, nyinyi washabiki wa Simba na Yanga nchi wao, yani macho yao hawayaamini mpaka mshabiki aseme George Ambangile, aseme Wilson Huruma ndo anaamini, lakini yeye anaona kwa macho yake na akubali. Umeelewa? Nikamwambia umeona lile goli pale ni offside. Na nikampa sababu ya kwa nini offside. Japo wengi walikuwa wanazungumza kwamba lile goli offside, wakiwa sababu yao sio ile ya offside. Sijui umeelewa? Yaani sababu ya offside walikuwa wengi hawafanyaje? Hawaijui. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wamenyongwa kweli, wamenyongwa, lakini sisi mwaka jana wametupasua kamba mbili wale zote offside. Ngoma anakuja kutia utosi, imepigwa kona, watu washaondoka, yeye anakuja anatia utosi offside. Refa kaacha kaita kati. Azamu afungwe hiyo ili Simba aonekane yuko vizuri, kumbe anadanganywa watu. Ateba anaenda kutufunga goli sisi. Pasi ya Jean Charles Ahoua inaenda pale offside. Ila Azam acha afungwe ili yani Simba ionekane iko vizuri. Kwa hiyo kumbe yale malezi unaomtengenezea malezi mabovu, malezi ya kutokushindana. Sasa ukimtengenezea mtu malezi kama yale ya kutokushindana yale, mwisho wa siku anakuja kupata kama tabu kila siku kama hivi. Itapotokea mechi ambayo mtasema jamani, mechi tusiingilie kati, anakuja mtu kuzalilika, ndio hii mara sita mfululizo mtu anapasuka yeye. Dei ile anapasuka yeye. Yaani itafikia stage, mimi nakwambia itafika stage Yanga sasa itabidi wale Simba waende kwa kuwapeleke na Yanga Princess. Wakati na Yanga Princess. Sasa si washawashindwa wale akina Max Nzengeli? Ushawashindwa kila siku wanakufungia, tafsiri yake ufanye kitu gani? Wapeleke akina Yanga Princess wacheze nao. Huenda wakapata sare sasa. Ndio hivyo.
Huenda kwa kauli ya Mangungu kuzungumza kwamba Tanzania marefarii hawako sawa, hawako fair kwenye football wanapocheza dhidi Young Africans dhidi ya Simba. Ni sahihi kwa kauli ya Mangungu anavyozungumza? Na jana baada ya mchezo kuisha aliulizwa akasema mwojini wachambuzi afu mwojini na mwamuzi kile kilichotokea pale uwanjani.
Yaani mimi Simba na Yanga. Simba na Yanga. Mtu yote atojifanya na complicate kuna masuala ambayo yanahusiana na referees, namuona ni mnafiki. Tena ni mnafiki wa kiwango cha lami. Yaani hawapaswi kuongea kuhusu marefa Simba na Yanga. Yaani hiyo, yani unasema kwamba yani hawana hizo guts za kuongea kuhusu mambo hayo. Hawatakiwi kabisa, ni wanafiki. Waache tu wakinyongana wenyewe kwa wenyewe, watulie, maisha yaendelee. Sijui umeelewa? Kwa sababu kiuhalisia hao wote wawili ndio huwa wanakula vibudu kila siku vinavyohusiana na masuala ya marefari. Sijui unanielewa? Yaani kila siku wao ndo ambao ukiangalia kwenye details timu ambazo zinabebwa kila siku na marefari ni Simba na Yanga. Daily. Mimi nakwambia toka nimepata akili zangu timamu kwa mara ya kwanza, toka nimepata akili timamu kwa mara ya kwanza, Yanga amepata ubingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara bila kuwa na complain za marefari ni msimu uliopita. Na hiyo kwa sababu sio kwamba hawajafanya matatizo, labda walifanya matatizo lakini kwa udogo, kwa uchache. Walifunga magoli ya mkono akina Baka pale. Umeelewa eh? Labda yani ile ndio kidogo kwa mwaka jana, yani uzikuti sana lawama za marefari kwenye ubingwa wa Yanga kwa mara ya kwanza. Lakini fuatilia ubingwa wa Yanga na Simba yote kila anapotokea kwenye misimu yao, lazima utakutana na vilio vya watoto wadogo huko wanalia kuhusiana na masuala ya maamuzi ya marefari. Sisi Azamu ndio usiseme. Sisi umeelewa? Sisi tuliwepo na CEO wetu pale anaitwa Sadi Kawemba Bimba. Sisi umeelewa? Sadi Kawemba aliwahi kuongea kabisa maneno akasema Azam FC kwa mtindo wa ligi ya Bongo inavyoenda, mupambane mpaka muhakikishe mnakuja kuwa na kizazi chenu cha marefari wa kwenu. Hiyo huenda ikawasaidia.
Kwa maana unataka kila timu sasa hivi na marefari wao.
Sasa itabidi iwe hivyo kwa sababu marefari wa Bongo, mimi nakwambia marefari wa Bongo sio kama hawajui kucheza mpira. Wanajua. Wanajua. Lakini ukicheza mpira kwa maagizo huwezi kufaulu. Yaani unajua iko hivi kwenye maisha, ipo siku mbaya ofisini na iko siku mzuri maofisini. Yaani hiyo ndo iko hivyo. Hiyo ndo kanuni ya maisha. Sijui unanielewa. Sasa inapotokea siku Mungu amewajalia labda siku hiyo Mtibwa ndo anabidi awe na siku mzuri ofisini. Alafu Simba au Yanga ndo ana siku mbaya ofisini. Sijui unanielewa? Tafsiri yake utachoenda kukifanya hapo ni madudu ambayo dunia haijawahi kuyashuhudia. Utabidi uforce uhakikishe kwamba Simba au Yanga ndo anashinda mechi wakati ndo ana siku mbaya ofisini. Alafu Mtibwa ambao ndo ana siku mzuri ofisini itabidi unataka afungwe.
Sijui umeelewa? Wewe unafikiri unachoenda kufanya hapo unakufanya kitu gani? Labda utaenda kuyafanya madudu ambayo dunia haijawahi kuyaona. Watu watakuwa wanashika kichwa kila muda. Sijui umeelewa? Ndio maana nawaambiaga na Mungu simuona alivyofungwa. Mpaka kocha wetu wa timu ya taifa alishindwa kujizuia, akabidi aseme tuwaita wapuliza filimbi. Yaani ni vitu ambavyo vinauma. Mtu anaandaa timu katika mazingira magumu, mtu anapambana kuiandaa timu. End of the day kuna mtu mmoja tu ameshika filimbi yake na kumaliza mchezo, kuharibu mchezo. Hii offside ya juzi, umeelewa? Unaweza kusema kidogo kama ilikuwa tight. Sijui unaelewa? Yaani kidogo kama ilikuwa tight kwa maana kwamba Pacome alikuwa offside position, alafu hata wakati anatoka kwenye offside position, sijui umeelewa? Ndo anakuja kuingilia mchezo. Sawa? Pale automatic ndo anakuwa yuko offside. Ile yani huenda mtu akawa kidogo, unajua ukiwa unaujua mpira, sawa, sio unakuwa shabiki oya oya, ukiwa unaujua mpira, kuna baadhi ya vitu unasema hii kweli tatizo, lakini liko tight sana. Inawezekana kweli yani kuna percentage ya excuse unaitoa kwamba pale sawa. Lakini kuna vitu vinatokea unaona kabisa kwamba how come referee ambaye anachezesha ligi kuu anashindwa kujua kitu kama kile. Kweli marefari wa Bongo wakiwa wanataka kufanya madudu hata kukamata offside unashawajui. Yaani jinsi gani kibendera yule line 1 au line 2, jinsi gani anaweza kukamata offside ajifanya ajui. Utakuta mibeki na mistake ipo kule, yeye amesimama huku. Yaani maana yake anatengeneza mazingira ya kuwa kuona excuse baadaye kwamba mkija kuchukua video vyenu mseme lakini hata hivyo lazima ni kuwepo. Kumbe sio kwamba alijua, alikuwa anajua kwamba nabii ni yupo pale, lakini kutokana na ile ambayo tunaenda kulifanya hapa Mr. Ki kuwepo pale. Sijui umeelewa. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo kwa ni Simba na Yanga huwa yapo kila siku. Yanga ashanyonga sana, Simba ashanyonga vibaya mno. Tena huyo Simba sisi ndio nakwambia mpaka mama cross za nje walikuwa wanapiga akina Shomari Kapombe, akina Meddie Kagere wanatufunga Azam FC. Na hakuna mtu alijadili hiyo. Na mpaka sasa hivi inakaa kwenye rekodi kwamba Azam alifungwa mara kadhaa na Simba Sports. Yaani usimuona kama hivi anavyopasuka Simba mfululizo hivi. Mara ngapi hizi? Mara sita hii. Ukiwa mtu ambaye akiwa mshabiki wa Yanga wa Simba, mazingira haya lazima atakuwa anamuuma, nafungwa kweli mara sita, lakini nafungwa kwa dhuluma. Umeelewa? Napasuliwa lakini mbona nadhulumiwa? Kwa hiyo lakini kwenye rekodi haikai kwamba ulidhulumiwa. Kwenye rekodi inakaa wewe umepasuliwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ile inakuwa inauma, lakini sasa utafanyaje? Na ndo ngoma ishakaa pale, details ziko pale, video ziko pale kwamba wewe umefungwa. Anaonekana Pacome anaweka msumari pale wa.
Kwa quality wa Arajiga ana beji ya FIFA na kile ambacho kilitokea pale uwanjani ni sahihi kuwa na beji ya FIFA?
Unafanyaje? Kwanza vitu kama vile sio vya kumlaumu Arajiga. Umeelewa? Yaani Arajiga yupo pale katikati. Sijui umeelewa, lakini ana wasaidizi ndio maana wakawekwa pembeni. Yaani wale Arajiga hawezi kufanya kila kitu pale. Sawa, japo yeye ndo master, lakini hawezi kufanya kila kitu. Offside ambao wenye jukumu la kwanza kuzikamata offside ni malazimeni. Hawa ndio wenye jukumu lao, na ndio maana wanatembea, ndio maana kila muda wanatakiwa kuwa na last defender. Kaa naye pale uone offside unaikamata vipi. Lakini achilia mbali kuwa na beki wa mwisho tu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kidogo vidogo vidogo vimeongezwa kwenye sheria za offside ambazo pia unatakiwa uzijue. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vile ndio vitu ambavyo unamsaidia, kwa sababu tukisema ukitaka kumlaumu Arajiga kwenye mechi ya juzi, au sio bwana, kwa sababu tayari limekubaliwa goal offside. Arajiga unamlaumu katika mazingira yapi?
Uliona Kamara aenda kumhaki mwamuzi wa pembeni live.
Ndio umeona sasa. Kwa hiyo mtu ambaye anajua mpira, anajua mwenye tatizo hili ni huyu, sio Arajiga. Atajwe basi ni linesman, sio Arajiga. Umeelewa? Sio Arajiga. Wamtaje yule linesman, wamtafute kama wanamjua, wamtaje yule kwamba huyu ndo amekosea, sio Arajiga. Arajiga hajakosea pale. Lile ni jukumu lake sawa, lakini ni la ziada. Kuna watu ambao lile ndio jukumu lao mama, wanapaswa kulifanya kwa uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo sio Arajiga. Ila tu ndo ninavyokuwa kwenye maisha haya. Kuna baadhi ya mazingira ukishakuwepo ni kama vile kuna familia au ukoo ambao ni maskini. Wewe ukipata shilingi 200 tu kila mtu anakuja kugonga hodi. Kila mtu anataka msaada, watoto wake watakuwa wanaumwa, ada zitakuwa watu hawana, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo yeye lazima utakuwa unafanya vitu kama hivyo. Go.
Turudi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tumeona mmoja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana ni Rushine kwa kazi yake ambayo alikuwa anaifanya ipasavyo. Huu ni mchezaji sahihi kwa Simba aliyompata, ndio wa kwanza ameingia kwenye mfumo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na anaweza kuleta makubwa zaidi aweze kufanya.
Rushine yule ni beki. Yule ni stopper, na usiseme, usitumie kauli ya umempata kwa sababu sio wa kwao.
Sasa anacheza pale
Anacheza Simba lakini sio wao. Sasa ukitumia neno umempata, maana yake kwa nini yule mchezaji pale amenunuliwa au yupo kwa mkopo?
sio kwa mkopo.
Sasa unachokopeshwa cha kwako mwenyewe kikifuata, ndugu yangu, nguo ya kuazima istiri makalio.
Sasa pale
Sijui umeelewa? Yaani muda wote mtu anaweza kugonga hodi akataka nguo yake. Wewe utafanyaje? Na wewe sio ya kwako. Ngoja Mungu ajalie. Kama Mungu atawajalia.
Au sio bwana? Wakaja kucheza mechi ya Simba na Mamelodi Sundowns, ndio utajua wale wachezaji wa kwao sio wao. Yani washawafanikisha, labda washawavuta vuta group stage, labda wametoboa labda. Au sio bwana? Maana hivyo vitu wangu asilimia yake ni ndogo mno. Umeelewa? Ndo Mungu na kaza kabla pap ndo ametoboa group stage. Alafu bana jamani Masandawana ndo huyo. Alafu Maema huko kwenye makundi ndo aliupiga mwingi. Alafu na Rulishani ndo alikuwa amezima vizuri. Na mabeki wako wengine nao kila wakiona mechi ngumu kidogo tu wanaamua kujivunja. Sijui umeelewa? Alafu ndo wakutane na Masandawana sasa. Waone itakuwaje? Shalulile ya maana shaudi kwenye kikosi cha kwanza atafanya vitu gani? Atacheza yule Rushaina? Atazima? Maema atakuwepo? Ndio utajua kwamba wachezaji wao sio wao.
Bana, kuna moja kati ya story ambayo umenikumbusha, kuna moja kati ya story ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha beki wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Hamza. Ni moja kati ya mchezaji ambaye alipitia katika viunga vya Azam, katika mikono ya Azam. Mchezaji huyu wanazungumza kwamba akiwa kwenye mechi kubwa unamuona anacheza vizuri, afu dakika chache ana wengine wanasema kujivunja, na kumbe mwenzake kaumia, lakini Watanzania kuja kujua kwamba kajivunja. Ni takriban mechi 4 tunaziona ambayo dhahiri shairi anatolewa nje. Nazungumzia mechi ya juzi, nazungumzia mechi ya Chani ambayo alitolewa dhidi ya Morocco, nazungumzia mechi ya Simba ya hatua ya nusu fainali ambayo ili Simba aliweza kupoteza kwa bao moja akiwa ugenini. Huyu tumtazame mchezaji, ni mchezaji ambaye alipita katika vilabu vya Azam FC. Hii ndio ilikuwa tabia yake au imetokea tu?
Sisi Azam kwenye klabu yetu amecheza kwenye academy. Umeelewa? Kwa hiyo sio mechi za kishindani sana.
Ni kijana yetu.
Ni kijana wetu. Umeelewa? Ni kijana wetu. Na Hamza shida ni moja. Yaani kuna kitu kipo ambacho yani halo. Unajua kuna makosa ukishindwa kuyasolve mapema, baadaye anaweza kuja kuwa na yanakugeukia na wanasema yanakugeukia. Au sio bwana? Alafu anakuja kwa mtindo ambao ni wa tofauti ambao unaweza kukuumiza. Hamza ni mchezaji mzuri sana, nadhani mwenyewe unamuona anavyozima. Yaani ni bonge moja la defender. Umeelewa? Hamza mimi kwa mtazamo wangu sasa, kwa mtazamo wangu Hamza anaonekana kwamba ana majeruhi au majeraha ya kudumu ambayo jinsi ya kuyatibu yale majeraha huwa hao vitengo vyao vya udaktari huwa wanafanya kwa maana ya kulipua lipua. Umeelewa? Kuna injury tunaziona zinatokea, sisi tunashabikia mpira mpaka Ulaya. Kuna injury unaziona zinatokea, mchezaji anakaa nje kwa muda mrefu.
Kama tumeona mchezaji
Umeelewa?
wa Madrid Alexander nani alitoka Liverpool na yuko nje takriban wiki 6 nje ya uwanja.
Sasa hiyo tisa, kuna wengine mpaka miaka kina Kai Havertz wanaumwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hayo ni majeraha ambayo sometimes yanatokea. Mchezaji anabidi atumie muda mwingi ili kuweza kufanya majeraha afanye apone kabisa. Sijui umeelewa? Lakini kinachotokea hapa Bongo ni kwamba hizi timu hizi mbili za kulisi hizi huwa hazithamini sana wachezaji.
Atamia wachezaji.
Hazithamini kabisa. Mimi nakwambia hiyo ndio siri nakupa. Hazithamini kabisa wachezaji. Mchezaji anaweza kaumia leo, kesho akiwa na mechi ngumu au kesho kutwa. Yaani baada ya siku 3 au siku 4 wakiwa na mechi ngumu tu, yule mchezaji anataka kumrudisha uwanjani acheze. Na ndio maana unasikia kabisa kwamba kuna watu mpaka viongozi wa timu zao wamewahi kuongea kabisa kwamba mchezaji alicheza akiwa na majeraha. Yaani kiongozi mkubwa wa klabu anathibitisha kwamba mchezaji amecheza akiwa na majeraha. Sijui umeelewa. Unajua sasa au kama anacheza akiwa na majeraha. Haujui kama kweli ni na mbaya zaidi wachezaji hususa wa kibongo kwenye hizi timu mbili hawajiongezi na akili, wanakuwa hawana. Wao wanathamini zaidi makelele ya nje ya uwanja bila kuthamini karia zao. Umeelewa? Yaani kusifiwa kwa nje, unajua anaona ndo raha, wakati kumbe karia yake kuna muda ndo anaiua. Sasa Hamza nimekuambia ana majeruhi ya kudumu, anaonekana ana majeruhi ya kudumu. Na ndio maana yani kuna baadhi ya vitu akivifanya kidogo tu tayari amejitonesha, anakuwa ameumia. Hasa mechi ngumu, mechi kubwa siku zote zinataka yani energy ambayo inatumika itakuwa lazima iwe kubwa. Sasa unapotumia energy kubwa kwenye jambo lolote, maana inabidi ujue pia upo karibu na majeraha. Kwa hiyo mwili wako ukiwa una viraka viraka ni rahisi mno kujitonesha. Unajua kujitonesha ni rahisi kuliko kuanza kuumia kwa mara ya kwanza. Umeelewa? Sasa kujitonesha inakuwa simple. Ndio maana Hamza sometimes anakutana na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku anaonekana yeye kwamba anafanyaje, anakimbia game kubwa. Yani akiona tu ngoma hii, da, ngoma ishakuwa ngumu, sielewi elewi hapa, hapa mtu atachukua mkono hapa. Yeshua anakaa nje anaangalia haya. Twendeni hapo.
Kwenye kikosi hata kuwepo, ataonekana kwamba zile kamba zile kabla yeye hajatoka hawakufungwa. Ila baada ya kutoka amefanyaje? Ndio amechezea hizo goli. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya namharibia hata yeye. Mimi nikwambia kitu kimoja, juzi kuna emergency nimeona imetokea pale kwa Yanga, Dickson Job. Dickson Job kuna kitu amekifanya ambacho tukiangalia kwa mpira wa Ulaya ule ni ugonjwa mkubwa kweli kweli. Lakini tunamuona Dickson Job ameenda baadaye ameinuka na ameendelea kuzima kama kawaida. Umeelewa? Sasa hivi kijana sawa, lakini inawezekana vile vitu baadaye vikaja kumwathiri. Alianguka akashika msuli. Kuna mmoja alienda kufanya tackling akaupiga mpira akautoa nje. Alafu kama kabisa ameushika msuli, manake ni kama msuli umekaza, kama umekaza sijui utakuwa umefanyaje, atajua mwenyewe. Kama ndio zimechanika nyama atajua yeye mwenyewe. Lakini anachokifanya nini? Akainuka, au sio bwana? Anazima kama kawaida. Kitu ambacho tunaona ukiangalia Ulaya zikitokea moment kama zile, yule mchezaji kumuendelea kumchezesha pale ni kumriski vibaya mno. Yaani anakuwa yupo kwenye hatari kubwa.
Lakini timu si inakuwa na madaktari professional, kwa madaktari professional ndio wanazidi kuwa vipaji vyetu.
Bongo professional za bongo nyingi zinaingiliwa na wandewa wa hapa hapa mjini. Umeelewa? Wewe utakuja na udaktari wako, utakuja na vyeti vyako. Utawaambia watu jamani, unamuona huyu mchezaji? Huyu mchezaji hataki kucheza. Kikanuni kwa ugonjwa huu huyu mtu anabidi akae nje miezi 6. Watu wanapiga mahesabu ndani ya hiyo miezi 6, sisi labda Simba na Yanga tunacheza mara 2, alafu mchezaji hayupo. Hili jambo linawezekana vipi? Mtu anaona hii sio kweli. Kwa hiyo mwambieni akae nje wiki 2. Ile mechi tukitaka kucheza na wale atarudi uwanjani. Sijui unaelewa? Tukitaka kucheza na wale anarudi wapi? Ndio shida hiyo. Shida kwamba kuna watu nje ya uwanja wanaingilia matatizo, wanaingilia majukumu ya kitaalamu.
Turudi kwenye mchezo wenu wa kombe la shirikisho barani Afrika, Azam FC. Ni mchezo namna gani kutazama tarehe 20 ya mwezi wa 9 huu? Na kikosi chako umekiona? First 11 ya Mwalimu Ibenge kama umeiona hivi, na ligi ndio kwanza imewasha taa. Bigi, tuambie hapo, tutarejea mchezo wa namna gani?
Unajua Florent Ibenge almaarufu kama Kikokotoo. Unajua kikokotoo kinapita kwa kila mtu. Ukisikia Kikokotoo, Florent Ibenge Kikokotoo ameitengeneza timu katika mazingira ya kushindana sana.
Anaita kikokotoo?
Ndugu yangu, huyu mtu kuitwa Jafti Kitambala Bola ni umeme mkubwa sana, megawati nyingi, volti za kutosha. Kaa mbali sana na huyo mtu.
Maneno bigi maneno
Kaa mbali sana na huyo mtu. Mimi nakwambia kaa mbali sana na huyo mtu. Yaani ukimuona huyo mtu pita mbali mno. Pita, mimi nakwambia pita mbali.
bigi.
Huyo Kitambala Bola ni umeme. Sijui umeelewa? Kuna mtu anaitwa Barakati Hamdi. Oya, bwana. Sisi mwaka huu tusipo, yani sisi mimi nasema mwaka huu kwa mfano mimi mwaka huu nisiponenepa mwaka huu mimi nitanenepa lini? Haiwezekani awe Flo.
Uongezeke zaidi hapo.
Niongezeke vipi mwili mdogo kabisa wewe? Mimi timu ya Florent Ibenge kabisa. Florent Ibenge yuko pale, Kitambala Bola anasimama pale, Zitu, unamjua Zitu? Huyo Zitu hajulikani kama ni striker au beki hajulikani. Mpaka sasa nakwambia amecheza mechi 2 tu, lakini tayari ana magoli kede kede. Waulize Mbeya City kilichowakuta, watakupa ushahidi huo. Mbeya City wamefungwa kwenye tamasha lao, Mbeya City wamefungwa, wamemaliza wanashukuru, wanasema asanteni jamani. Yaani mtu amepigwa huko anajua kweli ananipiga amenizidia, moto ni mwingi. Umeelewa sijui? Sasa achana kina Lameck Lawi. Maana kuna michezaji tumeona inajifanya anajua kukimbia. Kuna mtu anaitwa sijui Celestine nani sijui anajifanya ana mbio. Sasa mwambieni hilo tumewekea mtu mmoja kuitwa Lameck Lawi, atamvaa Lameck Lawi. Alafu kuna mtu mmoja anajifanya nani hapo, kuna mchezaji anapiga pasi kama anavaa makobasi. Nani anaitwa huyu? Dumbia sijui nani, kuna mchezaji anaitwa Dumbia sijui. Mwambieni Azam FC kuna mtu anaitwa Putin. Acheki huyo. Hajawahi kucheka huyo, yupo kama Solo. Unamjua Solo?
Kanuti hiyo.
Yupo kama Solo. Akicheka huyo ndege wanaruka. Watu wanaona du kitu gani kimetokea. Si umeelewa? Kwa hiyo waambieni wajiandae. Balaa linalokuja ni zito mno. Umeelewa? Balaa linalokuja ni zito mno. Kuna hatari inakuja huko. Huyo filosofi sasa X Factor. Astaghfirullah lazim. Unaambiwa huyo Fei yuko kwenye mazoezi ya Juba huko. Mazoezi yapi ya Juba huko? Kwanza anazunguka uwanja mara 150. 100 Juba hiyo.
Bigi usifanye nipae.
Ibenge amemwambia kabisa kwamba wewe ni kweli mchezaji mzuri, lakini kweli kuna kijitambi kidogo hapa, hebu toa hiki kitambi. Anazunguka uwanja mara 150.
Faisal.
Anaruka koni mara 664. Sijui umeelewa? Oya, Faisal na unaambia ana moto huko.
Yule Simona alivyokuwa anatandika michi anotandika ile. Unaambiwa kule anachukua lile nani, kuna pira limejazwa, wanajua wenyewe hizi wanajimu wanajua wanajaza vitu gani ili lile pira liwe zito. Lile pira lina kilo 15 ndo analipiga lile. Akilipiga lile pira ni kilo 15 linavuka mstari lakini alitikisi nyavu. Sasa njoeni nyinyi na vipira vyenu hivi ambavyo mnajua vina gramu 6.
Sasa Faisal sasa atatoboa mipira yetu, sasa tutaribia mipira yetu.
Sio kutoboa tu, atatoboa mipira na atavunja mikono magolikipa. Mimi nakwambia atavunja mikono magolikipa.
Bigi bigi bigi.
Sasa usiongee kuhusu hiyo Sopu sasa huyo. Kilwa Finest huyo.
Kama kazaliwa upya.
Mpeni salamu mtu kuitwa Jiji Diarra, mwambieni Sopu ana umeme huku anawaka. Atamfanya vibaya mno, atamfanya vibaya. Yaani ataenda kufanya kitu ambacho hata so anacheza juzi hapa, anacheza na Simba wanakuja kumfanyia vitu yani eti hapa na hapa wanampa. Kibu Denis anafanya vitu ambavyo havieleweki. Mchezaji hachezi vizuri mpaka Alex Kanka ndo anakuja anaweza kachopu mpira kama ile. Mwambieni Sopu amewaka upya, mpeni taarifa hizo Diarra, mwambieni Sopu ana moto. Sasa usizungumze kuhusu Diakite, wewe jiulize swali, kwa nini Azam FC wachezaji wale wote ambao walikuwa matapeli pale wameachwa? Umeelewa sijui?
Wale kwa matapeli wale.
Wale matapeli tu walikuwa matapeli wameachwa, lakini Diakite amebaki. Jiulize kwa sababu gani? Jiulize kwa nini Florent Ibenge alikuwa anamtaka Girimugisha. Umeelewa? Na alishaanza kuongea na mabosi wa Azam kwamba tunamtaka Girimugisha. Lakini alipofika kwenye mazoezi ya Azam FC alipomuona Diakite akamwambia jamani, Girimugisha achaneni naye.
Hadi akita inatosha.
Nimemkuta huku kuna Girimugisha plus 2 mwingine yupo huku. Sijui unanielewa? Ndugu yangu, kuna balaa linakuja.
Nakuelewa.
Nimemwambia mimi mwaka huu nisiponenepa mimi mwaka huu siwezi kunenepa tena.
Yaani ongezeke zaidi ya hapo.
Sio niongezeke, mbona napenda kutumia neno niongezeke? Kwani mimi nimekuwa mnene, mbona mimi sio mnene? Mimi mwaka huu ndo naenda kunenepa, naenda kutoka shavu dudu, mwaka huu naenda kuwa na supu mimi. Supu zitakuwa za kutosha.
Yaani kwa maana ubingwa uache mapema.
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara? Ah, huo siutaki. Tanzania bara ubingwa si mimi naomba Mungu tutushinde mechi zetu. Ubingwa wa Tanzania bara ndugu yangu upokee, uwezi kuupata mpaka upige picha, uende kuna Ikulu ukapige picha, wewe utapataje ubingwa kama huo? Sisi Azam FC mambo sisi hatuna, sisi tunataka tunyooshe maelezo na sisi lengo letu mpira wa nchi tuunyooshe. Ukae kwenye nini? Kwenye reli inayotakiwa. Sasa haiwezekani sisi tuchukue ndoo tena eti ndio mpaka tuende tukapige picha, sema hapana. Sisi tutacheza tu dakika 90 zetu kama kawaida. Umeelewa sijui? Na tunawaambia wakuu wa mikoa, kuna mkuu wa mkoa mmoja aliorganize sana watu ili waende kuizuia Azam ile wapamba yule. Mwambieni aende akakusanye tena kijiji chake cha watu msimu wa mwaka anaenda kumvai Ibenge, mwambie aweke zile posho alikuwa anasema anaziweka. Si mwaka jana aliweka posho, wakatufumua sisi kule. Au sio ikaonekana Pamba akamfunga Azam, makelele akawa mengi. Mwindi akampa miela kede kede. Kuna watu make waliiua Azam siku ile. Au sio bwana? Mwambieni hivi Florent Ibenge anakuja. Au sio bwana? Aende akamkalawie tena kama anayo timu kutoka kwenye ukanda wa kwake kule na mwingine. Aone bala lake linataka kutokea.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Fresh.
Tuzungumza yale ya kimichezo, tuko na bigi wa Azam FC hapa ambao ashajizatiti kweli kweli. Tukumbuke kwamba Azam iko katika kombe la shirikisho barani Afrika pale Sudan, na tumeona kikosi kimewasili salama pale Sudan. Alikadhalika naenda kutazama dabi ya Kariakoo juzi ambao wengi wanamlalamikia mwamuzi Arajiga kaibeba Young Africans kwa mara nyingine tena kwenda kutoa ngao ya jamii. Kisha kutazama nyingi zaidi. Karibu mwana michezo, tuunge nasi moja kwa moja. Mimi ni Tateta, niko hapa, mwenzangu nyuma kama Mayunga na kisha picha na kwa ngavu kama mwana bigi ngavu au vipi? Bwana bigi vipi?
Fresh ni aje?
Shwari mwanangu.
Bomba kabisa.
Nyama.
Ah, ndio hivi tunapambana mwanangu, akuchi kuna kucha, maisha yanasonga.
Niambie mzee wangu.
Fresh kabisa.
Tumeiona dabi ya Kariakoo juzi katika viunga vya Benjamin. Wengi wamemlalamikia mwamuzi Simba kukosa nafasi ya qualify kwa mara sita, wanafungwa na klabu Young Africans. We kama mwenezi, Simba wanakosea wapi wanapokutana dhidi ya Young Africans?
Unajua kwenye maisha ya ukifanya makosa alafu usipoyakubali makosa ili uweze kurekebisha makosa yako, maana yake wewe umekubali kuishi nayo makosa na utaendelea kuishi nayo na yataendelea kukuathiri kila siku. Simba hawataki kurekebisha makosa ambayo wameyafanya. Umeelewa? Mimi nikwambie, nikupe siri moja. Wakati Simba amedominate mpira wetu Tanzania, sawa, kuna ile misimu karibia almost mitano, sijui ilikuwa minne ile, Simba walikuwa na kikosi bora sana. Umeelewa? Simba walikuwa na timu ambayo shindani kweli kweli, kuanzia ndani ya ligi yetu mpaka nje, mpaka ikafikia stage baadhi ya wachambuzi unawasikia kabisa wanakuambia kwamba level ya Simba ni kubwa kuliko vilabu vingi ndani ya Tanzania. Nini kilitokea na leo Simba kuwepo hapa alipo na kuonekana kwamba mtani wake wa jadi amempandia, amemkalia juu? Yanga walipokuwa wanataka sasa kuipindua hii meza, Kuhakikisha kwamba nao wanakuwa washindani wakubwa. Kilichofanyika ni kwamba Engineer Hersi alipoichukua timu hakutaka kusikiliza miluzi mingi, kwa sababu siku zote miluzi mingi inapoteza mbwa. Umeelewa? Huyu anaita huku, huyu anaita huku, yaani kila mtu ajifanya anajua kimpango wake. Engineer Hersi, kama unakumbuka, kuna kipindi aliwahi mpaka kuwaita washabiki wa Yanga, kuambia kuwaita ni wala miogo, yani kwamba nikae namsikiliza mla miogo mimi wa kazi gani? Sijui umeelewa? Ile wala miogo sio haikuja kwa bahati mbaya, ilikuja kwa sababu alikuwa na stress ya kutaka kuhakikisha kwamba anataka kuipeleka Yanga kwenda daraja aliyokuwepo Simba, anaifikisha vipi kule. Akiendelea kusikiliza miluzi na kila mtu kujifanya anajua kutoa ushauri, kila mtu ajifanya anajua kuitengeneza timu, badala yake yeye pamoja na wataalamu ambao wamepewa kazi za makocha, ma technical benches zile zote kwa ujumla, au sio bwana, bila kuwasikilizana na wale, anajua kabisa kwamba angeendelea kuwa boya mbele kwenye mikono ya nani? Mikono ya Simba. Kwa hiyo hakutaka kusikiliza miluzi mingi, alihakikisha kwamba ananyosha hapa, watu wanaenda mpaka wanafikia kilele ambacho walikuwa wanakihitaji, ambacho leo ndo wapo. Sijui umeelewa. Sasa Simba sasa hivi wamepoteana, lakini bado kupoteana huko kunasababisha na miluzi mingi ya watu. Yaani Simba sasa hivi kila mtu anaweza kutoa ushauri, kama mgonjwa ambaye yuko taabani kabisa, afu hata hajui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo kila mtu atakuja na ushauri wake, jamani, twende kwa mganga. Umeelewa? Huku watu wanasema bana, unamsikiza amesema, lakini bora twende kwa fundi, twende kwa mtaalamu. Wangesema hapana, huyu jamani tumtoe hapa kwenye hospitali ya kijiji tumpeleke hospitali ya wilaya. Wengine wanasema hapa na hospitali ya wilaya sio kweli bwana, tumpeleke wala tumpeleke tu mkoani kabisa, au twende taifani Muhimbili. Sijui umeelewa? Huo ni ushauri tofauti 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 tofauti. Kwa hiyo wao Simba kwa sababu miluzi inakuwa mingi, watafumuliwa sana, watapasuliwa mno. Wasipokaa na kujirekebisha, wanapaswa wakitengeneza timu waangalie, yani wao wanakaa kuifanyia tathmini timu yao kila mwisho wa msimu, ili wajue kwamba kipi turekebishe na kipi tusirekebishe. Haiwezekani ndani ya hii misimu miwili yote, au sio bwana, ndani ya misimu ambayo bwana anakufa daily, sijui umeelewa, ameshakuwa gunia la mazoea sasa. Sasa hivi mazoezi, watu wanajipigia mazoezi, yaani nafikia stage mpaka Yanga inawezekana mechi na Simba hata asipopangiwa tarehe, akiambiwa tu kesho anacheza naye anataka kuwa anamfumua kama kawaida, umeelewa? Sasa kinabidi ifike stage wao wanahakikisha kwamba ili kuweza kulisolve tatizo hili, ili kuweza kuweka mipango hii sawa, wahakikishe kwamba wanaheshimu, yani wanawasikiliza wataalamu kama kocha wao Fadlu Davids, au kama wanao ma technical director sijui akina nani, kama wanao, wawasikilize wale, waangalie tunatoka wapi tunaenda wapi. Haiwezekani wewe kila msimu unaacha wachezaji kaeni nusu ya kikosi chote kinaondoka. Ndio maana nawaambia Simba msimu uliopita kikosi chake kilikuwa ni kikosi ambacho kimefanya vizuri. Hakuna mashindano ambayo Simba amecheza hajafika kwenye nini? Hajafika kwenye nusu finali. Nusu amecheza CRDB amefika nusu. Amecheza Confederation kwa maana CAF hii amefika finali kombe la shirikisho. Amecheza ligi yetu maana mwaka jana kwa mara ya kwanza dunia imeshuhudia ligi na finali. Wamecheza finali mwaka jana. Au kama unakuja kusema una kikosi cha mtindo kama huo, kuna wachezaji almost karibia 7 sijui 8, tena wale wa first 11 unasema kwamba sio wachezaji wazuri. Walipaswa kuangalia tu sehemu ndogo ndogo kuzirekebisha. Unamwacha mtu kama Ngoma ili umpate midfield gani tena mwingine? Ndio yule nani yule? Keita sijui ameitwa sijui Keita achana Kamara, kuna Kante. Ndio yani unamwacha Ngoma kwa sababu ya yule. Hii akili matope. Wamemwacha Zimbu, wanashindwa kumpa hela mzuri tu, akaona wanamwacha anaondoka. Timu inakosa kuwa na stability, yani timu inakosa kuwa stable. Sijui umeelewa? Ili ijulikane inatoka sehemu gani tunaenda sehemu gani. Mwisho wa siku wao chali wanapasuliwa kila siku. Kwa hiyo kuna ukweli wanaukataa na hawataki kuukubali, na huo utawaumiza kila siku mpaka atoke mtu ambaye labda sasa hivi kwa sababu Barbara ameenda, huenda maana labda misimamo yake sasa, kwa sababu ndo misimamo ile ambayo engineer anayo, labda ile yako ya kuwaita Yanga wala miogo, umeelewa? Kwamba labda wakiwa wanataka kutekeleza jambo lao, huenda hiyo ikawafanyaje, ikawasaidia. Kwa hiyo tusubiri tuone kama itawasaidia. Kwa hiyo kwa timu zao hizi za Kariakoo, mtu ambaye ataamua kuto kusikiliza miluzi mingi ndio mtu ambaye atakuwa anafanyaje, atakuwa anafaulu. Ila ukiwa kila mtu anakupa ushauri na kila mtu anataka ushauri wake kufanyia kazi, watafungwa wale mpaka mara 10 itafika.
Lakini kocha Fadlu Davids ndo alisajili mwenyewe, kwa ndo alikuwa anahitaji wachezaji hao na wachezaji tumewaona.
Sidhani kama Fadlu Davids angekubali kufanya reshuffle ya mtindo kama ule, kuwafukuza wachezaji. Yaani shida yangu mimi, sawa, ni kweli Fadlu Davids ameleta wachezaji, sawa kabisa. Je, walioondoka pia Fadlu Davids ndo alisema? Mimi siamini kama Fadlu Davids angekuwa tayari kumwacha Shabalala.
Siamini kama Fadlu Davids angekuwa tayari kumwacha mtu kama Ngoma. Sijui umeelewa. Wale ni wachezaji ambao tayari walikuwa wanaonekana wanataka kuichukua timu kuipeleka sehemu fulani. Umeelewa? Sasa unavyoacha wachezaji kama wale ambao tayari walikuwa tayari washaanza kuitengeneza timu, timu haitengenezwi siku moja au siku mbili. Timu inatengenezwa kwa muda, msimu mmoja au misimu miwili, ndio timu inakuja kuwa ngangali. Timu inaonekana hapa sasa iko safi na inaweza kushindana. Sasa mwenzako asha set. Sasa leo hii unataka Simba wachezaji wapya kibao. Unataka kwenda kushindana na Yanga kwa mtindo kama umeona ile ina wachezaji wangapi wale ambao ni wachezaji ambao wamekaa pale Yanga kwa muda mrefu? Hata sisi Azam manake yule hawezi kushindana na sisi. Ila kwa sababu tu kuna vitu ambavyo vinakuwepo nje ya uwanja ambavyo ndio sisi sometimes ndio hatutaki kuvifanya. Ndio hivyo ambavyo vinafanya vinatushinda. Sio Simba, sio Yanga, wote wawili. Kuna vitu ambavyo vipo nje ya uwanja ndio vinasababisha mambo kama hayo yanatokea. Lakini kiuhalisia sisi ambao ndio pia tupo na kikosi chetu ndio tunapaswa kushindana na watu kama kwa sasa hivi, maana sisi ndio bidi tuwe washindani wa Yanga. Na sio sasa hivi, hata msimu uliopita. Kihaki lilai, maana sisi ndio bidi tushindane nao wale. Lakini sometimes kwa sababu ya mambo nguvu za nje ya uwanja, sisi wengine timu zetu hazipigwi simu. Sasa tutafanyaje? Basi
Kwa maana ningekuta Azam FC ndio mshindani wa Yanga.
yani hiyo automatically iko pale, na ndio maana sasa, ndio maana inabezwa na inatengenezwa mazingira isiwe hivyo kwenye ligi competition, kwa maana ya kwamba race za ubingwa inatengenezwa isiwe hivyo, yani kwamba Azam isiwe washindani wa Yanga kwa kipindi kama hiki, sijui umeelewa. Lakini inapokuja kwenye pitch sasa, wanapokutana Azam na Yanga wenyewe ndio inaonyesha kwamba huyu ndio mshindani wake, sijui umeelewa. Ninaposema kwamba race za ubingwa inatolewa, inaondolewa kwa sababu gani? Inaondolewa kwa sababu Azam ndio timu ambayo inapata matokeo kwa nguvu za mikono yake yenyewe. Yaani hakuna msaada wowote, Azam inapata matokeo
Kwa maana wengine wanapata matokeo msaada gani?
100%. Unaona kabisa misaada mingi.